Haleluya, haleluya, mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, ni wakati mwingine tena ninapokualika katika mafundisho machache ambayo yatakupa nafasi ya kutambua nafasi ambayo Mungu amekupa na namna ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu kusema na watu wake. Lakini si hivyo tu, Mungu ametamani sana wanawe wawasiliane na yeye. Mtu yoyote wa Mungu awasiliane na Mungu, na ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 na kuendelea anasema, kwa kuwa Mungu husema mara ya kwanza, naam hata mara ya pili, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, usingizi mzito waajiliapo watu katika usingizi vitandani, ndipo Bwana huyafunua masikio ya watu na kusema nao. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu kuongea na watoto wake, kuongea na watu wake. Hili ndilo kusudi la Mungu siku zote, na ndiyo maana nimekuwa nikisema hakikisha haudharau ndoto zako. Mungu anapokusemesha, yamkini ndoto unapoiona katika ulimwengu wa kiroho, lazima uchukue hatua. Wakati mwingine kama vile ambavyo Mungu alikusudia kusema na watu wake, adui naye huwa anatumia mwanya huo huo kusema au kuwashambulia watu wake, watu wa Mungu. Ngoja nirudie. Shetani naye huwa anawashambulia watu wa Mungu kwa njia ya ndoto. Kama tulivyoona ya kwamba lango la ndoto ni lango ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe, na Mungu alikusudia kusema na watu wake wakiwa wamelala. Sikiliza, mtu anapoenda kulala, mwili unalala, nafsi inatulia. Kinachoota ndoto ni roho ya mtu. Roho ya mtu ndiyo ambayo ina uwezo wa kuweza kuona mambo ya aina mbalimbali, na Mungu huwa anawasiliana na roho ya mtu. Roho ya mtu inachukua mambo katika ulimwengu wa roho, inatafsiri, nafsi inapokea. Baada ya nafsi inapopokea, ndipo inakuja kwenye mwili. Sasa unaweza ukaona mchakato ambao Mungu aliuweka au aliufanya kwa ajili ya kuwasiliana na mtoto wake au na mtu wake aliyemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Na ili ngoja niliweke sawa ya kwamba kuota ndoto haijalishi ya kwamba unamjua Mungu au haumjui Mungu, umeokoka au haujaokoka, Mungu hana upendeleo, anazungumza na watu wote. Na ndiyo maana kwa njia ya ndoto anaweza akamwepushia mtu ajali fulani, kiburi fulani, lakini pia balaa fulani ambalo limewekwa mbele ya huyu mtu. Mungu anatamani amwepushie, na mara nyingi anakuja kusema na huyu mtu kwa njia ya ndoto. Na shetani ndivyo vivyo hivyo anajaribu kuachilia mashambulizi kwa njia ya ndoto. Sasa nikasema kati ya maeneo ambayo tunapaswa kuyalinda sana na kuhakikisha kwamba yako salama ni maeneo ambayo unalala kwenye kitanda chako. Tuliwahi kusema ni umuhimu, tuliwahi kuonyesha umuhimu wa mtu kuombea kitanda chake, kuweka wakfu kitanda chake, kukifanya kitanda chake kuwa madhabahu. Kwa nini? Eneo la kitanda ni eneo ambalo Mungu anataka akutane na wewe, na ni mpango wa Mungu mtu yoyote alale, na sio kulala tu, Mungu atumie nafasi hiyo kukusemesha. Na adui amekuwa akiachilia mashambulizi ya aina mbalimbali. Mungu alimpa mwanadamu kitanda kama mahali pa kuhuishwa, mahali pa kufanywa upya, mahali pa kupokea nguvu. Kuna watu unakuta unafanya kazi anzia asubuhi mpaka jioni, mwili umechoka. Unapoenda kitandani ni sawa sana mtu ameenda garage, ni sawa sana mtu ameenda hospitalini kufanywa upya. Kitanda chako ni mahali pa kufanywa upya, ni mahali pa kuhuishwa. Kwa hiyo adui naye amekuwa akipambana, akikiteka kitanda chako, wachawi wakiteka kitanda chako, unashangaa wakati ule ambao ulipaswa angalau kupumzika, unashangaa hakuna usingizi, hakuna kutulia, kuna hali fulani ya mashambulizi, kuna hali fulani ya kuto kutulia, kuna hali fulani ya wewe kuto kuwa na uhuru ambao ulikusudiwa uwe nao. Na Mungu anakusudia uwe huru, uwe uko free katika jina la Yesu. Sasa Kama kitanda chako adui amekikamata au wachawi wamekikamata, nataka nikwambie, unaweza ukashangaa unaenda kitandani unahangaika tu, usingizi hautokei, unahangaika karibu usiku kucha. Ile wakati ambao angalau usingizi unakuja, unakuta tayari unakutana na mashambulizi ya aina mbalimbali, mara usingizi wa mang'amng'amu na kadhalika. Sasa hili lazima tulishughulikie, lazima tukatae, lazima tuweke ulinzi kwenye vitanda vyetu na adui asipate mahali pa kupenya au pa kushambulia wana wa Mungu. Wapendwa wana Mungu, kitanda ya kiroho ni madhabahu au ni eneo la mabadilishano. Ngoja nirudie. Kitanda kiroho ni madhabahu, ni eneo la mabadilishano. Kwenye madhabahu yoyote, unapenda kwenye madhabahu ni mahali ambako unaweza ukapeleka shida zako na pia ukapokea vitu kutoka kwa Mungu. Na nikasema madhabahu ya Mungu ni mahali pa kwenda kupokea. Yaani unapeleka matatizo yako na unapokea baraka kutoka kwa Mungu, unapokea majibu ya maombi yako. Kuna watu wakiwa wamelala kwenye vitanda vyao, kama kitanda chako hujakifanya kuwa madhabahu ya Mungu aliye hai, kinachotokea ni nini? Wakati umelala unashangaa kuna vitu ambavyo unaweza ukanyang'anywa ndani yako. Okay, kwa mfano kuna mtu anakwambia nikiwa nimelala kuna mtu akaja akashika paji langu la uso, kuna kitu amechukua. Okay, mwingine anakwambia nilipokuwa nimelala kuna watu wamekuja wakaninyang'anya vitu kwenye mikono. Hizo ni ndoto. Anaota amenyang'anywa vitu kwenye mikono. Mwingine ananyang'anywa fedha, mwingine ananyang'anywa vitu vya thamani, mwingine akaona ananyang'anywa hati ya nyumba, mwingine akasema nimeona ananyang'anywa hati ya kiwanja, mwingine akasema nikaona ananyang'anywa kadi ya gari, mwingine ninanyang'anywa gari nikaondolewa kwenye usukani wa gari wakati naendesha nikashushwa chini. Ukiona namna hiyo, maana yake kitanda chako kuna namna fulani hujakiweka wakfu kwa Bwana. Adui ana uhalali kwenye hicho kitanda, na ndio maana amekifanya kama madhabahu yake kukunyang'anya vitu. Mtu anakwambia mtumishi, nimelala ninaona kuna mwanamke anakuja anashika tumbo langu, yeye ni mjamzito, alafu anaona kuna watu anashika tumbo lake, alafu anaona ni ndoto ya kawaida. Hapana, kuna watu wakiwa wamelala wanashangaa miguu yao inafungwa wakiwa wamelala, mikono inafungwa wakiwa wamelala. Maana yake kuna vitu ambavyo shetani anakunyang'anya, ananyang'anya maendeleo yako, ananyang'anya hatua zako, ananyang'anya baraka zako, ananyang'anya nyota yako, ananyang'anya mradi wako, ananyang'anya heshima yako, ananyang'anya cheo chako, ananyang'anya nafasi yako, ananyang'anya vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviwekeza ndani yako, ameviweka ndani yako. Kwa hiyo usipuuzie tu ukafikiri hii ni ndoto. No, lazima uingie kwenye maombi, lazima uombe, lazima upambane na nguvu yoyote ambayo inakunyang'anya chochote. Unashangaa mtu anakwambia nimeota watu waliokufa, anakuja ananyang'anya fedha. Ukiona namna hiyo, wapendwa, ni uchumi wako unapigwa, ni maendeleo yako yanapigwa, ni baraka zako zinapigwa. Usione ni jambo la kawaida. Lazima uingie kwenye maombi, lazima upangue, lazima upambane. Na tumesema Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 tunakutana tena katika ukumbi wa maombi na maombezi wa Safina Radio kwa lengo la kurejesha yale yote ambayo ulinyang'anywa katika ulimwengu wa kiroho. Ngoja nirudie tena. Kuna watu walinyang'anywa vitu katika ulimwengu wa kiroho kupitia kitanda chako. Tunataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Bwana Yesu chochote ambacho kilinyang'anywa tukiwa kwenye vitanda, tukiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, chochote ulichonyang'anywa tunatamani kuona vinarejea tena. Kuna watu walikuwa na nyota kubwa sana, nyota ya mafanikio, nyota ya kumiliki ya kutawala, nyota ya uongozi, nyota ya kuolewa, nyota ya watoto, nyota ya heshima na kadhalika. Sasa unashangaa ulipokuwa umelala, kuna vitu wakakunyang'anya, kuna vitu wakakuchukulia kwenye ulimwengu wa kiroho. Wewe ukifikiri kwamba ni ndoto tu, nataka nikwambie mpendwa wa mtu wa Mungu, hiyo sio ndoto tu. Kuna vitu vya thamani ambavyo umenyang'anywa, kuna vitu vya thamani ambavyo umepoteza. Na mimi nikasema no, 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 hatutakubali. Lazima tuwe kile ambacho tulikusudiwa. Tulipokuja duniani kuna package ulikuja nayo, kuna vitu ambavyo Mungu aliwekeza ndani yako, na vile vitu ndivyo ambavyo vinabeba hatima ya mtu. Sasa adui anapokuwahi akikunyang'anya, nataka nikwambie hakuna kitu kwenye maisha yako kitakachoendelea. Lazima tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye ulimwengu wa roho, tukifanye kitanda chetu kuwa madhabahu. Ukifanye kitanda chako kuwa madhabahu.
Na madhabahu siku zote huwa inasikia. Ni vizuri ukajifunza kukisemesha kitanda chako, huwa kinasikia katika jina la Yesu. Kiambie kitanda chako, nitakapopanda katika hichi kitanda nitalala usingizi, nitalala usingizi, na hichi kitanda kitakuwa ni mahali pa kuwasiliana na Mungu aliye hai. Nikakwambia kwamba Mungu na shetani wanakitazama kitanda chako kama madhabahu. Ninarudia tena, Mungu na shetani wanakitazama kitanda chako kama madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukamkabidhi Mungu kitanda chako, au ukaamua ibilisi akakikamata kitanda chako. Ni uamuzi wako binafsi, na ndiyo maana anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukijua nguvu ya maombi hautafanya mzaha, utaomba. Narudia tena, ukijua nguvu ya maombi hautafanya mzaha, utaomba katika jina la Yesu. Eneo mtu anayotumia muda mwingi sana katika maisha yake, nataka nikwambie ni kwenye kitanda chake. Narudia tena, zaidi ya asilimia 50% ya maisha ya mtu mara nyingi yanakuwa kwenye kitanda. Kwa hiyo usije ukapuuzia mahali ambako unatumia muda mkubwa kama huo. Lazima uchukue hatua, lazima ujifunze kuweka wakfu kitanda chako. Na mimi nataka nikwambie utaona baraka za Mungu. Kama unahitaji Mungu ayabariki maisha yako, kama unahitaji Mungu ayaguse maisha yako, kuna vitu umekuwa unaomba kwa Mungu, lazima utafute mazingira ambako utapokelea baraka zako, utapokelea mahitaji yako, utajibiwa maombi yako. Na utakapotengeneza kitanda chako itakuwa ni rahisi Mungu kuja. Kuna watu ni hodari kuwaona wachawi wakiwa vitandani. Kwa nini usione malaika ukiwa kwenye kitanda chako? Ni uamuzi wako. Na tafadhali ni uamuzi wako. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 18, maneno ya Mungu anasema lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kumbe naweza nikafungulia malaika za Mungu wakawepo kwenye kitanda changu, kama Yakobo pale Betheli. Betheli ni mahali ambako Ibrahim alijenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, Ibrahim akaenda zake miaka nenda miaka rudi, akaja akatokea Yakobo. Alipofika Betheli, mahali ambako Abraham babu yake alijenga madhabahu, pale pale akalala, akaota ndoto, malaika wa Mungu anapanda na kushuka kwenye ile madhabahu, na pale pale Mungu akasema na Yakobo. Kama Mungu aliweza akatumia madhabahu ambayo Ibrahim alijenga na Yakobo akaijenga, na Mungu akasema na yeye, na wewe unaweza ukatumia kitanda chako ikawa ni madhabahu ya Mungu, mahali ambako Mungu atakuwa anakusemesha. Atakusemesha kwa ajili ya kesho yako, atakusemesha hata juu ya mambo ambayo yaliwahi kupita huko nyuma ambayo yanakutesa sasa hivi. Kuna watu wanateswa na roho za kimizimu, lakini hii mizimu ina uhalali. Inawezekana kuna sadaka zilitolewa na zikakabidhiwa kwa mizimu, na hiyo familia ikakabidhiwa kwa mizimu na kwa mizimu, na wewe ukaibukia kwenye hiyo familia. Sasa usipuuze ukasema ni mambo ya kawaida. Nataka nikwambie haya ambayo unayaona, tafadhali hebu hakikisha kwamba unayashughulikia. Kabla hujashughulikia, ruhusu malaika wa Bwana, ruhusu Mungu atumie kitanda chako kama madhabahu. Watu wengi wamefungwa mikono na miguu wakiwa vitandani. Usipuuze tafadhali. Kuna watu wengi wamefungwa mikono na miguu wakiwa vitandani mwao. Sasa kama adui aliweza akanyemelea, akakuinda, akakamata mikono yako, akakamata miguu yako, lengo ni ili usiweze kupiga hatua. Miguu ya mtu na mikono ya mtu inaweza ikashikiliwa, inaweza ikafungwa, inaweza ikakamatwa. Sasa ni vizuri ukaamua miguu yako iweze kuwa huru. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 ule mstari wa 12, labda tusome ili angalau tuweze kuona mambo machache hapa yatakayotusaidia. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ni ile ya 5 ule mstari wa 12. Maneno ya Mungu anasema hivi: nao wanahukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, Wakinena maneno yasiyowapasa. Adui anapokamata maisha ya mtu, adui anapokamata miguu ya mtu, unashangaa unaunganishwa na majukumu ambayo si ya kwako. Unaanza kufanya kazi ambazo si za kwako. Unashangaa mtu anakuwa mbea, kumbe ni miguu yake imekamatwa, kumbe ni mikono yake imekamatwa. Haoni sababu ya kufanya kazi, anakuwa na uvivu sio kwa wa kawaida. Majukumu ya kufanya yapo, opportunity ambazo zinaweza zikamsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine zipo, fursa zipo, lakini yeye mwenyewe kuchukua hatua, kwanza anajisikia mvivu, anajisikia kuchoka choka, anajisikia kuvunjika vunjika, anajisikia kuna namna fulani adui anachofanya atakukipu bize na vitu ambavyo havikusaidii. Kuna watu wanahangaika sana na mambo ambayo hayawasaidii katika maisha yao. Unatumia nguvu nyingi, unatumia muda mwingi, lakini hakuna kitu ambacho cha kimaendeleo unakifanya katika maisha yako. Alafu unaona ni mambo ya kawaida. No, sio jambo la kawaida. Lazima uombe, lazima ushughulikie nguvu yoyote ambayo inapambana nawe. Na wachawi wanawafuatilia hawa watu wakiwa wamelala vitandani mwao. Kwa hiyo eneo ambalo natumia muda mrefu namna hiyo si jambo la kupuuzia. Tafadhali. Watu wengi wamekamatwa, nafsi zao zimekamatwa, zikaanza kutumikishwa, zimefungwa, wamekosa maamuzi, wamekosa msaada katika maisha yao. Hata wale watu wa msaada ambao Mungu alikuwa awakutanishe nao, kuna namna fulani ni kama wanatengwa na watu wa msaada wakiwa vitandani. Wachawi huwa wanawafuatilia watu, anaweza akakufuatilia huko nje, akishindwa kabisa nakwambia atakufuatilia hata kitandani mwako. Mashambulizi mengi yanaanzia kitandani wakati watu wakiwa wamelala. Na ndio maana tumeona kwenye kitabu kile cha Luka, maana Mungu anatuambia kwamba yule ndugu alienda kupanda mbegu zake katika konde, alipomaliza kupanda ngano akaenda kulala. Biblia inatuambia kwamba usiku akaja adui yake akapanda magugu. Wale wafanyakazi wakamwambia, turuhusu tukang'oe magugu. Akawaambia hapana, kutokana kwamba magugu yanafanana sana na ngano, mnaweza mkang'oa ngano mkaacha magugu. Yaache yakuwe pamoja. Baada ya kukua pamoja, siku ya mavuno tutayachukua magugu na kuyakusanya. Ngano itaweka ghalani, lakini magugu yatachomwa moto. Sasa nataka uone hapa ya kwamba mchawi yoyote anayetaka kukuloga wanaweza akakutembelea kwenye kitanda chako na wakakuletea tabia zisizomlingana Mungu. Kuna watu wamekuwa walevi wa kutupa, lakini ni wachawi wameletea hiyo roho ya ulevi wakiwa vitandani. Kuna watu wamekuwa wazinzi wa kutupa, lakini ni wachawi wameleta roho ya uzinzi wakaiambatanisha na huyo mtu wakiwa kitandani. Kuna tabia nyingi ambazo zisizompendeza Mungu ambazo watu wamekuwa nazo, watu wa Mungu wamevalishwa wakiwa kwenye vitanda vyao. Wakati mwingine ni hasira na kadhalika. Na ndio maana tunahitaji ulinzi wa Mungu tunapokuwa katika vitanda vyetu. Narudia tena, tunahitaji ulinzi wa Mungu sana tukiwa katika vitanda vyetu. Hebu angalia kile kitabu cha Mithali sura ya 3 ule mstari wa 24. Maneno ya Mungu anasema, ulalapo hutaogopa hofu, naam, ulalapo usingizi wako utakuwa mtamu. Kwa hiyo unaweza ukaletewa roho ya hofu ukiwa kitandani kwako. Unaweza ukaletewa mashambulizi, woga, wasiwasi, tabia fulani fulani ukiwa vitandani. Kwa lazima uwe chonjo, lazima uwe macho, jifunze kuombea kitanda chako, na sio mpango wa Mungu uwe kwenye kitanda chako na umefunikwa na roho ya hofu. Sio mpango wa Mungu. Na ndio maana anasema mstari wa 25 anasema, usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa uovu utakapofika. Mungu akiwa pamoja na wewe hautaogopa wala haya yote hayatakuhangaisha, maana mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Angalia kile kitabu cha Mithali sura ya 6 ule mstari wa 22. Maana Mungu anasema hivi, uendapo atakuongoza, ulalapo atakulinda, na uamkapo atakuzunguka, atazungumza nawe. Kwa hiyo kama Biblia inasema kwamba uendapo atakuongoza na ulalapo atakulinda, kama hakuna changamoto, kama hakuna shida mtu anapokuwa kitandani kwake, kwa nini Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari 22 ya kwamba ulalapo atakulinda kitandani kwako?
Ni kwa sababu anajua ya kwamba yako mashambulizi ambayo watu wanakutana nayo wakiwa vitandani, wakiwa wamelala. Unashangaa mtu anakuambia, mtumishi, nilikuwa nimelala nikaona joka mkubwa ananifuatilia. Alafu useme tu ni jambo la kawaida. Unapoona namna hiyo, maana yake ni jini ambalo limeelekezwa kwako, ni pepo ambalo limeelekezwa kwako. Kwa hiyo usipuuze tu ukasema hii ni ndoto tu. No, lazima uingie kwenye maombi. Ukishaweka kitanda chako wakfu, hakikisha unaingia kwenye maombi kupambana na hizo roho. Kuna mtu mmoja hapa akaniandikia akasema, Shalom mtumishi wa Mungu, niliota ndoto ndege amenidondoshea jiwe kichwani. Hii ndoto ina maana gani? Maana yake ni kama onyo unapewa kwamba unafanya yaliyovuka mipaka yako. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Kuna namna fulani ambako vitu ambavyo unavifanya haviko sawa. Kuna wigo ambao unauvuka. Kuna eneo ambalo unavuka. Kwa ni kama tahadhari ambayo unapewa, tafadhali. Huyu mwingine akasema, kuna mwingine hapa anasema, Shalom mtumishi, nimeota ndoto ndege inaanguka. Sasa nikasema ndege hii, ndege kama ndege ya abiria, unapoona inadondoka, ile inawakilisha ujumla wa maisha yako. Hiyo ni roho ya kufeli, ni roho ya kukwamishwa. Na wewe ambao umeona hiyo picha, wewe ndiye mdau, ndiye Mungu anasema na wewe, ndio unaambiwa uwe makini, uwe chonjo. Na ukiwa chonjo namna hiyo utaona ushindi. Sasa hiyo ni kama taarifa ambayo unapewa. Na kataa, na tumesema kwamba chochote ambacho ulinyang'anywa, chochote ambacho ulipoteza ukiwa kitandani, tutapata nafasi ya kuomba, lakini pia tutapata nafasi ya kurudisha. Kwa nini Mungu anatufunulia haya mambo? Ni ili tuweze kuyarudisha, ili tuweze kuwa kile tulichokusudiwa na Mungu. Hautabaki tena kuwa mtu wa kutangatanga. Wapendwa na Mungu, ukiangalia wakati mwingine kuna watu wanapokuwa katika vitanda vyao, unakuwa na hali ya kuogopa, lakini pia unakuwa na hali ya kuona vitu vya hatari. Watu wengine wanaona kama wanachomwa na visu, wengine wanachomwa na sindano, wanachomwa na vitu vyenye ncha kali. Usione jambo la kawaida. No, hiyo sio jambo la kawaida. Lazima uombe, lazima ukatae, lazima ubatilishe, lazima ufute mipango na hila zozote ambazo adui anakileta kwenye maisha yako. Ngoja niangalie, huyu anasema, Shalom mtumishi, nimeota ndoto kuna kitu kichafu ambacho kisichopendeza kinapita mbele yangu, mara nyumbani mwangu, mara naona wakati mwingine chini ya kitanda changu kumejaa takataka. Hii maana yake ni nini mtumishi? Sasa ukiona ndoto ya namna hii, maana yake imebeba mikosi, imebeba balaa, imebeba bahati mbaya, imebeba vitu vya kupoteza, lakini wakati huo huo kuna vitu visivyompendeza Mungu ambavyo vinakuzunguka katika maisha yako. Lazima ukatae, lazima upangue, lazima uharibu, lazima uteketeze, usipuuze. Mungu ni mwaminifu, anasema na watu wake. Amesema na wewe, anaendelea kukusemesha. Chukua hatua. Naomba nikualike kwenye maombi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2023. Njoo turejeshe chochote ambacho ulinyang'anywa ukiwa kwenye kitanda chako. Wengine walinyang'anywa vitu wakiwa kwenye vitanda vya marafiki zao. Wengine walinyang'anywa vitu wakiwa kwenye vitanda vya watu wasio watakia mema. Njoo tuombe, njoo tulitie jina la Bwana. Acha tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mtazamaji mahali popote alipo. Ninatamka baraka juu yake. Natamka kubarikiwa, natamka kufanikiwa, natamka kuinuliwa. Baba, wabariki, wainue, waheshimishe, wapeleke viwango vingine. Nenda akawatukuze Bwana. Nenda akatende tena mambo ya ajabu mno kuliko ni yale ambao wanayaomba au wanayawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yao. Nami natamka uzima, natamka amani, natamka furaha. Nakemea mauti, nakemea ndoto zote mbaya, navunja madhabahu zote za kuzimu kwa jina la Yesu. Yoyote anayeungana nasi e Bwana katika wakati huu akiombea kitanda chake, nami nakiweka wakfu kitanda chake kwa jina la Yesu, na kinyunyizia damu ya Yesu Kristo. Baba, sema naye, muongoze, mtetee, mpiganie, ni katika jina Yesu Kristo.
Baba, tunaomba tukushukuru. Amen.